Bwana, bado tupo Azam Complex maeneo ya Chamazi huku tumekutana na Ibra Simba, Ibra Aluminium, bwana mfanyabiashara mkubwa kabisa wa aluminium maeneo ya Tabata pale. Bwana Ibra, inakuwaje?
Safi kaka, vipi hali ndugu yangu?
Fresh kabisa. Leo uko ndani umetoka na joto na baridi.
Aha, leo nipo kwenye hali zote unaweza ukasema, kwa sababu matokeo hayajawa bora. Yaani nimetumia dakika mpaka saa 9 na dakika 20 iko Tabata TOT, lakini kwa sababu mimi ni mwana Simba ambaye pengine naipenda timu yangu na nina uwezo wa kuisupport kwenye nyakati zote, nimetoka TOT na mpaka saa 10 na dakika 5 niko Chamazi Complex kuja kuisupport timu yangu, lakini hatujapata matokeo yaliyo bora kwa sababu pia tumekuja kukutana na timu ambayo pengine ni timu shindani kwenye ligi kuu. KMC sio wabovu, japo imepoteza kwa idadi kubwa ya magoli kwenye baadhi ya timu. Haiwezi kufanana, wale ni timu nyingine na sisi ni Simba. Tumeonyesha uwezo wetu yote kwa yote, full time 2-2, basi tunarudi kujipanga kwa ajili ya mchezo inayofuata.
Shida ilikuwa wapi kwa upande wako wewe ulioiona pale paka na score mnarudisha, wana score mnarudisha, shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa ni kwenye umaliziaji pia, kwa sababu kweli kuna kwa mfano goli ambalo limefungwa, goli la pili la goalkeeper Ayubu, pengine angeupangulia mbali ule mpira kaupunch ndani ya sita, kulikuwa na nyota wa KMC wamefunga, lakini angalia kwenye kipindi cha kwanza ilikuwa first half tumetengeneza nafasi sio chini ya saba, clear chance karibia tano, tumeshindwa kuconvert kwa magoli. Unazungumzia winga Onana, Saido Ntibazonkiza na John Bocco ambao wameanza kwenye game ya leo. Nafasi zimetengenezwa za wazi nyingi tu zimeshindwa kufanyiwa pengine finishing ambayo pengine sasa hivi tungezungumza pengine tumeshashinda goli nyingi. Ni udhaifu ambao unatutafuna kwenye miezi kadhaa ambayo ipo, miezi kadhaa ambayo imepita nyuma. Yote kwa yote ni mchezo, Benchika anaingia kwenye wakati mgumu kuitengeneza timu yetu, lakini tunaamini kwamba baada ya FIFA break timu itaenda Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi. Ikienda kule itaenda kufanya itakachoenda kukifanya, naamini na sisi tutaenda kuisupport timu, lakini pengine tunaweza tukarudi na taji hapo hapo. Hata nice dirisha la usajili liko wazi, ana uwezo wa kuingiza nyota wapya. Kwa hiyo mi naamini kwamba tuna uwezo wa kufanya vizuri, yes, kwenye michezo ijayo.
Unaiona bado kuna pengo la mtu kama Clatous Chama?
Hapana, Chama ni mchezaji muhimu kwenye timu yetu na ni mchezaji mkubwa na ametufanyia mambo mengi sana kwenye timu yetu ambayo nawaambia wanachama na mashabiki kwamba Chama kuto kuwepo kwenye timu yetu au Chama kusimamishwa na uongozi sio sisi chanzo cha kwanza kumtukana Chama. Chama ni mchezaji ambaye katufanyia mambo makubwa, kashatufurahisha sana na tunamrespect sana Chama, lakini kwa sababu uongozi ushamsimamisha, hatujui kwamba kasimamishwa kwa shida ipi. Tuishi humo kwamba hatujui kwamba kasimamishwa kwa shida ipi, kwa sababu maneno ni mengi, na kama inawezekana uongozi wetu chini ya Try Again utoke na kutuambia pengine shida iliyomsimamisha Chama ni ipi, ili isilete sintofahamu, kwa sababu wanavyokaa kimya, kila mtu ndo anaongea lake, bwana huyu sio kamtolea kauli chafu kocha huyu, sio yuko hivi, huyu yuko hivi, atasemwa vibaya, kitu ambacho haitakuwa bora kwake. Tunaamini Chama akatufanyia kazi kubwa, lakini hebu tuheshimu, kasimamishwa na uongozi, waliopo wanafanya kazi kubwa ambayo imetukuka pia. Nafasi zinatengenezwa kwa sababu Chama sio striker, Chama ni kiungo mshambuliaji ambaye pengine anachezeshwa center SN10 au winga, lakini mara zote anatengeneza yeye nafasi, sio kufunga. Na sasa hivi pia nafasi zinatengenezwa, lakini hakuna ambaye ana uwezo wa kuziconvert kwa magoli. Tuishi humo, tumuombe kama ana shida ambayo kaipata au kama kuna shida ambayo imejitokeza, si dhambi akatoka na kuomba radhi, ili kwa sababu pia ni mwanafamilia wetu, katoka kwenye timu yetu karudi, tumempokea vizuri. Si vizuri akianza kufanya vitu ambavyo pengine vinaweza vikamsababishia aliyoyafanya yote akaonekana mabaya, kwa sababu sisi binadamu unaweza ukafanya mema 100 lakini baya moja likafuta kila kitu. Tumuombe atoke hadharani, kama sio hadharani basi akaomba uongozi radhi pamoja na kocha wake ambaye anafanya naye kazi, ili pengine arudi tuendelee kuitetea nembo ya Simba wote kwa pamoja.
Lakini Ibra, ni uwanja sasa wa dirisha dogo, tunaelekea hapo. Wewe upande wako nini kifanyike kwa upande wa Simba? Unaona kabisa wapi pamepwaya dirisha dogo, nini kifanyike pale mradi furaha iendelee, kwa sababu hapa katikati tumeona Simba wameamka, lakini leo hii tunaambiwa kwamba bado mazingira hayajawa sawa. Nini kifanyike?
Yes.
Dirisha dogo lishafunguliwa tangu Desemba 15. Tunaamini kwamba timu yetu kwa sasa hivi tuna shida sana na namba 9. Pia tuna shida na winga moja ambayo pengine itakuja kusaidiana na Kibu Dennis. Pia tuna shida na kiungo mkabaji ambaye ndo shida zaidi. Yaani kuna shida alafu kuna shida zaidi. Kwa hiyo sita ni shida zaidi. Tuna shida ya holding na defensive midfielder namba 6. Tuletee mtu ambaye pengine anakuja kutuliza timu, kwa sababu kuna baadhi ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri, nenda kaangalie namba 6 zao kutoka sita kwenda mbele wanakuwa ni wazuri. Ukizungumzia kama National Al Ahly inacheza single pivot, Aliou Dieng ana uwezo wa kumeza mashambulizi mengi sana ambayo anaweza akapigwa na timu pinzani. Naenda kwenye upande wa Wydad Casablanca, kuna mchezaji kama Yahya Jabrane, ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana pale Wydad. Kwa hiyo kama ukiwa na wachezaji wakubwa kama wale, pia kwenye kutengeneza timu haikupi shida, kwa sababu hata leo ukiangalia kwenye magoli ambayo tumeofungwa, concentration ya wachezaji wetu tu kutokuwa makini, goli la kwanza, goli la pili. Japo goli la kwanza kuna sintofahamu kati ya refari, mwamuzi wakati na yani sielewa kwa nini huo mpira uanzishwe bila yeye mwenyewe kujua, na anaacha move inaendelea, tunaenda kufungwa goli. Lakini ni madhaifu ya kibinadamu, tuishi hapo, hatujui kitakachotokea, lakini timu yetu inahitaji kutengenezwa kwenye nafasi kuu tatu mpaka nne. Kama utaleta fullback ambaye atamsaidia Shomari Kapombe, utaleta kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidiana na kina Fabrice Ngoma pamoja na kina Sadio Kanouté, pia utatuletea center forward mmoja na winga mmoja, naamini tutafanya vizuri ndugu yangu.
Mtu kama Kibu D unamzungumziaje? Kwa sababu leo baadhi ya watu wanasema ametumika sana, amecheza sana do or die, yani ile nguvu ya mtu mmoja mmoja, performance ya mtu mmoja mmoja leo amekiwasha sana. Wewe unamzungumziaje mtu kama Kibu Dennis?
Naamini leo ndo man of the match kwangu kabisa kabisa kabisa, yaani naamini ni man of the match kwa sababu ukiangalia pengine goli zote mbili zimetoka kwenye mguu wake. Goli la kwanza yeye ndo kasababisha penalty. Goli la pili yeye ndo kaingiza cross, mtu akaenda kuflash ambaye kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwepo, yani Kibu, unajua mimi nilikuwa nampambania sana nani kwenye mwaka msimu uliopita tu nahisi alikuwa anaonekana ni mchezaji wa hovyo na pengine angekuwa ashatoka mchezoni.
Kama ilivyo kwa Onana ilivyokuwa.
Uvumilivu wake ndio uliosababisha mpaka leo Kibu anaonekana kwenye kuperform kwenye Simba yetu kama hivi. Lakini mashabiki, kama tungekuwa pengine na utulivu, pengine mchezaji angetupa matunda kabla ya msimu huu, kwa sababu unazungumzia Kibu Dennis ashakuwa mfungaji bora kwenye timu yetu, ni mchezaji ambaye anajitoa sana. Kwa hiyo pamoja na upambanaji wake, lakini mashabiki baadhi walikuwa wanamzomea kipindi kile. Nilikuwa naona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ni bora na siamini kwamba kuna winga ambaye anamfikia Kibu Dennis kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tukiendelea kumpa support, kama akiendelea kupata na yeye winga mwingine ambaye atakuja kutoka kushoto na kulia, tunaamini kwamba Simba inaenda kuwa tishio sana ndugu yangu.
Bwana, tunaamini kwamba Simba inaenda kuwa tishio sana bwana. Ibla Aluminium, Ibla Simba ndo anamaliza kuongea maneno hayo, ambapo nyuma dakika kadhaa zilizopita kumetokea mtanange mkubwa kabisa wa Simba Sport Club na KMC, wamegawana pointi 1-1. Mpinga Shadow on this one kutokea Mashwishu TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Asante.